Aliyoapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka leo. Mambo yote mazito yaliyotokea, mazito mazito, ameamudu, ameyaweza, ametuonyesha anao uwezo wa kutuongoza tena, kama ulivyokuwa unazungumza bwana about misa kwamba another. So nasema kwa jinsi ya Dr. Samia mambo aliyoyafanya makubwa. Mfano wa maneno haraka sana katika wilaya ya Kilwa. Hapa Somanga tulikuwa tuna sekondari toka uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja kutujengea sekondari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuapa tuna secondary school tu, yani kwa maana mbili. Napenda sana kuongea Kiingereza. I repeat again, narudia tena, Somanga hapa palikuwa hakuna sekondari, lakini uongozi wa Samia Suluhu Hassan ametuletea sekondari mbili. Somanga wilaya ya Kilwa tulikuwa tuna VETA, ametuletea VETA. Pesa ambayo ameleta Dr. Samia Suluhu Hassan ya VETA. Samahani jamaa zangu, sio na Watania. Kwa mfano hii bajeti ya barabara si bilioni 140. Mheshimiwa mbunge, hivi bilioni 140 kama unaweka noti za shilingi 10,000 10 10 10 unapanga njiani hivi kutoka hapa mpaka hapa. Unanielewa sijui? Kwa hiyo wananchi mwelewe, hela hiyo bilioni 140 ukiweka njiani inafika mpaka Chalinze, ndio hela ambayo Dr. Samia katuletea hapa. Kuna mtu mwingine kama Samia jamaa zangu? Mheshimiwa Waziri, tupeleke salamu za heshima za zamani kwake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi aliyotuletea about barabara, about TANESCO and the water, about kituo cha afya, about education and the all program is a good. Thank you, thank you, thank you, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukimaliza hiyo, Mheshimiwa Bashungwa, wewe kama wewe umetuonyesha uzalendo wako na utiifu wako kwa Mheshimiwa Rais na kwa sisi wa Tanzania, baba zako na mama zako, jinsi ulivyokuja kufanya majukumu yako wakati wa mafuriko hii. Lakini pia mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Lindi na wilaya ya Kilwa tuna good combination kuanzia kwenye kijiji mpaka kwa mkuu wa mkoa wetu, na ndio maana yalipotokea mafuriko hakuibiwa mtu simu, hakupigwa mtu, hakuchinjwa mtu, hakuibiwa mafuta, kwa sababu polisi, yani widara, yani ulinzi na usalama is good.